Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Naitwa Reverend John Gatata na nakuletea ujumbe tu wa kusema kwamba Yesu ndiye mkate ule wa uzima. Bwana asifiwe sana. Maandiko haya Yesu alipokuwa anayanena hakuwa anaongea juu ya mkate, lakini alikuwa analeta kutuambia ya kwamba yeye ndiye suluhisho ya kila mambo ambayo tunapitia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika maisha hii kila mtu ako na zile desire za moyo wake. Kila mtu kuna kitu unatamani ungekuwa. Kila mtu kuna kitu unatamani ungekuwa nacho. Kila mtu kuna vile ungefikiria maisha yako ingekuwa hivi. Lakini katikati ya hiyo yote unakuta ya kwamba mambo yanakosa kuenda vile uliyakusudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu ana vile angependa, lakini along the way unajikuta ya kwamba vile ulikuwa umekusudia ndivyo haikui hivyo. Bwana asifiwe sana. Kazi ulikuwa umepanga utafanya, utakuwa haujakuwa hiyo, umekuwa kitu ingine. Maisha imekuwa ni kusumbuka, maisha imekuwa ni kung'ang'ana. Lakini leo ninakuja kukuambia hivi, katikati ya mambo hayo yote Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo unapitia ndugu yangu na dada yangu ambayo Mungu hajui. Hata liwe ndogo ama liwe kubwa, hakuna kitu inaweza kumshtua Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kitu ati imekupata ambayo Mungu atashtuka. Mimi naweza kushtuka, lakini Mungu hawezi kushtuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila jambo inafanyika Mungu anajua. Kuna watu walifikiria kushtua Mungu, kasema wacha tupange tutengeneze mnara mpaka huko juu tumshtue Mungu, tumwambie ma. Bwana asifiwe sana. Na hao watu walikuwa wakali, walijipanga kweli. Maana hata Mungu anasemaga ile umoja aliona na hiyo watu, aliona hawa wangeenda kumshtua huko. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na umoja. Mungu akaamua, kwa sababu nia yao ilikuwa mbaya, wacha niwageuzie usemi. Kutoka hapo ndio kabila zikatokea. Wakijenga mnara, huyu anaongea Kijadhe, huyu anaongea Kiworia, huyu anaongea hii, wakakosa kuelewana. Huyu akiitishwa jiwe analeta sufuria, huyu akiitishwa hii anapeleka ugali. Mambo ikaharibika. Lakini nasema nini? Ni vigumu wapendwa kumshtua Mungu. Hakuna shida inaweza kupata. Leo ndio nimekuja kukutia moyo ambayo Mungu hajui, na ndio maana akaleta Yesu akawa jibu ya hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kwamba Yesu akasema ya kwamba mababu zenu walikula mana lakini walikufa, lakini atakaye kula mkate huu ambao ni mimi uliotoka kwa Baba hata kufa bali ataishi. Bwana asifiwe sana. Akaleta suluhisho ya kwamba yeye Yesu ndiyo suluhisho ya kudumu. Yeye Yesu ndiyo ako na jibu. Bwana asifiwe. Mwanadamu anaweza kukusaidia, lakini Yesu akikusaidia it is permanent. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tusione kama tunapitia shida kama ni mpango wa Mungu ya kwamba tupitie shida. Mungu ako na mpango mwingine mzuri na sisi. Bwana asifiwe. Ndio aliruhusu Yesu akapitia majaribu, akateswa, akatukanwa, akatemwa mate, akaona njaa, kwa sababu hata na wewe ukipitia hiyo usije ukanungunika.
Lakini mwishowe baada ya kupitia hiyo yote, Yesu alisimama akiwa mshindi. Na wakati mmoja akatoa sauti akasema, imekwisha. Yote imekwisha. Hata na wewe ndugu yangu, haijalishi mambo haya umepitia kiasi gani, lakini a time is coming ambayo Yesu anakuja kukufuta kila machozi na kuleta furaha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mambo inakuwa magumu. Bwana asifiwe sana. Kuna msemo wa Kikuyu unasemaga, vita ni kali wakati unakuja kushinda, kumaliza. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona mambo ni kama yamepambana, yameng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona kana kwamba mambo ndio imekuelekea. Bwana asifiwe sana. Inakuwa kama ile inasemwa ati siku za nyani kufa kila mti unateleza. Wakati unaona mambo yani yamekuandama mpaka unaona ni kana kwamba hey, namna gani hii, yani wakati huo ndio breakthrough inakuwa karibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma habari ya Daudi, kwa sababu hauwezi kuongea mambo ya kupitia mateso na kujaribiwa na ukose kutaja mtu kama Daudi, ukose kutaja mtu kama Ayubu. Maana Daudi Mungu alimuita akiwa mfalme. Bwana asifiwe. Na akapakwa mafuta kama mfalme. Lakini baada ya kumwagiliwa mafuta na Samueli kama mfalme, Samueli hakumpea kitabu ya kumwelezea sasa ukiwa mfalme, ufalme ni namna hii. Bwana asifiwe sana. Hakumpea. So Daudi anaanza kuwa mfalme kivyake. Kumbe hajui kuwa mfalme ni kupitia mambo. So Mungu anaanza kumpitishia, kumtengeneza kama mfalme kupitia majaribu. Bwana asifiwe sana. Anaua Goliathi. Anaua Goliathi. Anasaidia Israeli. Anasaidia hata Sauli. Na hapo hapo Sauli anaanza kuwa adui wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sauli anamsukuma Daudi mpaka Daudi anatorokea kwa watu ambao walikuwa ni maadui yao wa Palestina. Daudi anaona afadhali nisaidie adui. Bwana asifiwe sana. Alipoenda kwa adui akasema uko tayari kukusaidia kupigana, adui hakumwamini. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku shetani atakuamini. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Ujue shetani, maandiko inatuambia alikuja kuua, kuiba na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi yake. So anytime unaona shetani akijifanya mzuri upande yako, ujue kuna kitu moja hiyo anataka kufanya. Kuna kitu anataka kuharibu. Kuna kitu anataka kuua, ama kuna kitu anataka kuiba. Bwana asifiwe sana. Daudi anajikuta katika hali hiyo ya kwamba amekimbilia kwa adui wa Palestina. Bwana asifiwe sana. Na wale wa Palestina wanampeleka Daudi pale Ziklagi, wanamweka kule. Anamwambia wewe na watu yako hatujakuamini sana, mtakaa hapa. Tukukuhitaji kwa vita, tutakuwa tunakuita. Bwana asifiwe sana. Na siku moja ameitwa na wameenda na jeshi lake. Lakini baada ya kurudi wanakuta adui amekuja. Bwana asifiwe sana. Na ameiba familia, mali yake yote wameiba. Bwana asifiwe sana.
Ulitorokea kwa adui, ukatorokea watu wenu. Umegeukwa tena. Adui ameiba kilichokuwa cha dhamana sana kwako. Bwana asifiwe sana. Familia. Wapendwa, hakina kitu ya dhamana kuliko familia. Bwana asifiwe sana. Unaweza kupata mali yote dunia hii, but it cannot be like your family. Your family is the most precious. Bwana asifiwe sana. Pia familia wameibiwa, wake zake, watoto wameenda, na sio hiyo tu, mpaka na wake wale wengine wote. Immediately pale, Bwana asifiwe sana, hata wale watu Daudi alikuwa anasaidia wakamgeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, sasa wewe Daudi bwana, hii mambo sasa wewe ona tu. Wewe ona vile mambo imekuwa. Wewe ona vile mambo imekuwa. Bwana asifiwe sana. Daudi amebaki peke yake, hana msaada. Wale alisaidia walikuwa nao wanataka pia kumuua. Familia yake yote imeenda. Daudi akabaki tu na kitu moja, Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu, nimekuja kwako sasa, wewe tu ndiye unaweza kunisaidia. Wewe ndiye uliniita kuwa mfalme. Sikujua hii kozi ya ufalme ni kali namna hii, lakini nimekuja kwako unisaidie. Bwana asifiwe sana. Nifanyeje? Nifuate ama tu tukae hapa tukufie hapa? Mungu akamwambia fuata. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anatufundisha hivi ya kwamba we should never lose hope. Bwana asifiwe sana. Adui amekuja akaiba kilicho cha dhamana kwako, familia yako, mali yako. Mungu anasema fuata. Bwana asifiwe sana. Haijalishi, kwa sababu adui, kwanza adui ameiba watoto. Ameiba watoto. Bwana asifiwe sana. Ameiba watoto. Kila nyumba siku hizi inalia mtoto. Kila nyumba iko na wimbo ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Amen. Adui ameiba, amepeleka watoto kwa madrugs. Watoto wamechanganyikiwa. Watoto hawaelewi ni kitu gani. Wamekuwa confused. Wazazi wamekuwa confused. Wazazi sasa ni kupandisha tu sukari, kupandisha chumvi, kupandisha pressure, kupandisha maji. Sasa kila kitu inaanza tu kupanda, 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 kupanda. Lakini leo tunakuja kutangazia shetani ya kwamba Bwana alitupa jibu, mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana, ambao ulikuja kuleta jibu ya kila kitu. Na kila kitu yako ambayo imeibiwa siku ya leo, tunaambia shetani lazima kirudishwe katika jina la Yesu. Kila mtoto ameibiwa anarudishwa katika jina la Yesu. Mali yako iliyoibiwa inarudi katika jina la Yesu. Mzee ameibiwa anarudi katika jina la Yesu. Mtoto wa mama ameibiwa, hata yeye arudi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. He is the solution. Yeye ndiye mkate ambao ukiukula you are satisfied. Bwana asifiwe. It is the bread that brings satisfaction. Hallelujah. Bwana asifiwe. So leo hii unaweza kuwa mambo imekusukuma, ndugu yangu. Mambo inaweza kuwa imekusukuma mpaka ukaona kana kwamba hakuna mwisho wala hakuna mbele. Yesu anasema yeye ndiye jibu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 9 ya kwamba umande ulipoanguka Marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Na mana ni Yesu, ni mkate. Bwana asifiwe. So mahali ambapo unaona kana kwamba unataka kata tamaa, hapo ndipo asubuhi yako inafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So Yesu kama mkate alikuja kwa ajili ya mambo matatu. Bwana asifiwe sana. Kwa haja tatu. Haja ya kwanza alikuja ni kwa sababu ya haja physical. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye daktari. Mwili wetu ukiwa mgonjwa, Yesu ndiye anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anasema yeye ndiye mkate wa uzima, yeye unaona alisema mkiula huu mkate hamtaona njaa tena. Kwa hivyo akiongea habari ya physically, Yesu yeye ndiye tabibu wa kweli. Yeye ndiye anaponya. Hii magonjwa tunasikia, hakuna ugonjwa ambao unaweza kushinda Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila ugonjwa Yesu anaweza kuponya. Bwana asifiwe sana. Kila haja ya mwili yako Yesu ako na jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba Yesu pia ni jibu ya mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Mwili wa mwanadamu umeumbwa na vitu tatu. Moja ni mwili, ya pili ni roho, ya tatu ni nafsi. So jambo la kwanza ni mwili. Yesu pia ako na suluhisho kwa sababu ya mwili. Bwana asifiwe sana. Mambo hayo mwili unahitaji kama chakula, mambo hayo mwili unahitaji kama pengine uponyaji, mambo hayo Mungu anaweza kuprovide. Bwana asifiwe sana. Mambo yale unahitaji kama pesa. Pesa unajua ni mambo ya mwili tu. Yeah? Hizo zote Mungu anaweza kuprovide. Jambo la pili ni kwamba Mungu anakuja pia kulete suluhisho kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwili unaoperate na roho chafu, Bwana asifiwe sana. Maana roho, maandiko inatueleza kwamba ile roho safi ilipotoka zilikuja zingine pepo ngapi? 7. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana struggle na maisha kwa sababu ya shida ya mambo ya roho. Kuna roho zina operate ndani ya maisha yao, na hizo tu zinaweza kutoka kupitia kuondolewa na roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu pia analeta suluhisho kwa mambo ya nafsi, mawazo, ugonjwa wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Suluhisho la ugonjwa wa moyo iko na Yesu. Yeye ndiye anaweza kutibu ugonjwa wa moyo. Unajua ugonjwa wa moyo huwezi tibu kama ugonjwa ya hii ingine. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Kuna magonjwa unachomwa tu shindano na mambo hiyo inakuwa sawa. Amen. Kuna hii mwili ikiwa na shida inafungwa bandage inapona. Lakini mtu akiwa na internal bleeding, huyo mtu ako na shida. So unaona shida kubwa yetu kubwa ni wakati tuko na ugonjwa wa wapi? Wa moyo. Moyo kuumia. Bwana asifiwe sana. Moyo kuumia. Mambo gani inafanya moyo kuumia? Wakati watoto wako wameibiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mambo yako haiendi vile unataka. Si moyo ndio inaumia au ni mwili? Si ni moyo? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naona zamani wakati mwingine baba yetu alikuwa ameshikwa. Ripoti ikaleta leo baba yenu ameshikwa kwa railway station. Alienda kuvuka railway station akashikiwa Kanyanga. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ni mambo ya zamani. So baba yetu akawekwa ndani cell. So hiyo habari ilipofika mama yangu alishtuka. Mama akachukua kamba akafunga tumbo akakaza. Bwana, sasa sisi hatujui ni kitu gani, lakini tumekuja kuelewa. Saa ingine unaweza fikiri hiyo shida iko kwa tumbo, kumbe ni moyo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Ugonjwa wa moyo ni kali sana. Wakati kuna shida huko, moyo unaumia. Ukiangalia mwili unakaa sasa ni sawa, lakini ndani ya mtu kumeoza. Bwana asifiwe sana. Amen. Si unaweza kutana na mtu msalimie habari yako na akupite. Hajakuona? Sababu moyo, sasa huyo mtu moyo wake uko na shida. Ndio si kupenda yake. Moyo umeharibika hata anafikiria. Ndio unaona, unaweza ona mtu akienda barabarani anaongea na hesabu moja, anasema mbili, anafanya, na ako tu peke yake, ako peke yake. Moyo uko na shida. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hata hiyo shida ya moyo jibu iko na Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo yenye haiwezi kufikiwa na mwanadamu, jibu yake iko na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yesu alikuja ili akutane na haja zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo jibu la hiyo yote liko katika neno, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neno. Ukipata neno, neno linasuluhisha kila kitu. Wacha nikwambie sasa, kila jibu ya hiyo ambayo unahitaji iko katika neno la Mungu. Unalipokea neno la Mungu namna hii na jibu linapatikana, kwa sababu Yesu ndiyo hilo neno. Wakati alikuwa anawaambia mtaula huu mwili, alikuwa anawaambia mtakapokula hili neno na kuliweka ndani yenu, neno hili litakuwa msaada kwenu, neno hili litawakomboa, neno hili litawainua. Bwana asifiwe sana, kwa sababu jibu ya kila kitu iko katika neno. Dunia wakati haikuwa na misingi, haikuwa na lolote, ilikuwa ni neno ambayo ilibadilisha. Hata leo nataka kunena neno juu ya maisha yako ambayo itakuletea suluhu ya kila jambo ambayo unapitia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba nalikuja ili uwe nao uzima na uwe nao tele tele. Ninaomba ya kwamba siku ya leo ukutane na huyu Yesu ambaye ndiye jibu, ambaye ndiye mkate. Utakao kukula huu mkate hautaona njaa tena. Ukikula huu mkate ambao ni Yesu, shida zako zote Yesu ataishughulikia. Katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana.
Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.